Msikilizaji, karibu katika sehemu hii ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Mchepuko wa Mke Wangu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Ashura alikuwa amefanyiwa surprise na yule mpenzi wake anayeitwa Isa. Isa alijitokeza na kumuuliza Ashura, "Ashura, will you marry me?" Je, Ashura atajibu nini? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Salma Ramadhani, msimuliaji ni mimi Anko J. Mwendelezo wa simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Kwa haraka zaidi, basi pakua application ya S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Ashura alimtazama Isa aliyeweka uso wa tabasamu mbele yake, na upande wa kushoto kwake dada yake alitokea akimtazama na kumwachia tabasamu. Kennedy akiwa ndani ya gari alizima na kutizama ngazi alizopanda Ashura akiingia ndani ya hoteli ile ya kifahari. Alishika ngumi yake vyema, kisha akafumba macho yake na kutizama simu yake. Zikipita dakika 5 nitaondoka. Alitulia ndani ya ile gari na dakika 7 zilipita. Alitazama tena jengo lile na kuwasha gari. Ashura alikuja mbio mbio akiwa anacheka na kumtaka amsubirie. Alizama ndani ya gari na kumwambia, "Bro, kimbiza gari." Kuna nini Ashura? Fanya hivyo, alijibu Ashura akiwa na tabasamu mwanana sana, na ndipo Kenny hakuuliza swali lingine zaidi ya kufanya alivyoelekezwa. Huyu Ashura ni mpuuzi huyu eh? Alilalama Lulu dadake na Ashura na kumtizama Isa aliyebaki akitazama pete yake iliyotupwa chini, huku champagne ikiwa imeisha kwenye chupa yake na glasi mbili zikiwa na champagne kidogo kidogo. Hivi anawezaje kuleta utoto kwenye jambo la serious kama hili? Alizidi kuuliza dadake na Ashura ambaye ni Lulu, akionyesha kuchukizwa na jambo alilofanya Ashura. Kenny alitoka katika jumba wanalouza ice cream baada ya Ashura kuomba amletee. Kennedy alirudi na ice cream mbili huku akimkuta Ashura nje ya gari. Asante. Imekuwaje? Mpuzi yule. Ona, eti nimefika pale, nimekuta ameweka champagne, mara maua, mara pete, sijui uchumba ile. Nikaona huyu fala nitamkomesha. Si unazijua tena akili zangu bro. Sasa hapo unajibuje? Aliuliza Kenny baada ya kushindwa kujibu swali aliloulizwa. Sikia. Akanipa maua, nikampokea. Akaanza, oh, Ashura, nakiri kosa mpenzi wangu, sijui nisamehe kwa kilichoweza kutokea na kuahidi sijui nitakuwa mwema kwako, na ndio maana nimekuja na pete hii, ishara ya kuwa sihitaji tena kukupoteza. Hai. Akachukua pete yake mwenyewe, akamwambia pige sijui makofi mpaka chini, sijui akapiga magoti. Ashura nisamehe, anajilizaliza pale, nikanyosha mkono bwana. Mbona pete hauna kama ulinyosha mkono? We, tulia nikueleze sasa akili zangu. Haya, endelea, akili zako zikafanyaje sasa? Akanivisha pete. Nakwambia. Alivyonivisha pete, dada Lulu naye akashangilia pale. Bas, nikamwambia tupate champagne. Nikagubika haraka haraka, na yeye akafanya hivyo. Ile iliyobaki nikammwagia yote kuanzia kichwani hadi mwisho, kisha nikaitoa pete yake kidoleni, nikaitupa chini. Alafu nikamwambia Isa, tuachane kwa sababu sikupendi. Alafu huyo nikakimbia zangu. Nimemuweza yule mpuzi mkubwa. Anadhani mimi nina shida na pete sana. Nikitaka naweza nikajinunulia nikavaa hadi mguuni. Uko salama? Ndiyo, niko salama, alijibu Ashura bila kumtizama Kennedy, na alipopeleka macho yake kwa Kennedy tayari alishatokwa na vimachozi machozi. Alimsogelea Kennedy kifuani na kumkumbatia huku akianza kulia kwa sauti. Ni sawa tu, welia hadi pale machungu yako yatakapoisha.
Umefanya vizuri mdogo wangu. Ashura alizidi kulia kwa nguvu, na wakati pale lori lilipohai kumkosa Ashura lilipita tena. Dereva lori aliwapigia honi na kumpa hai Kennedy. I say, huyo mwanamke wako anapenda kulia sana eh? Mdogo wangu bwana, sio mwanamke wangu, alijibu Kennedy akiwa anacheka na kurudisha salamu kwa kupunga mkono. Mwambie aliye taratibu, ana kelele sana huyo. Aliongeza spidi ya lori lake na Ashura alianza kupunguza kilio. Ashura, mtu asikupangie mama. Weka unalia lia kwa jinsi unavyoweza mdogo wangu, sawa? Ushamaliza kulia?
Ice cream yangu inayeyuka. Ngoja nile kwanza ndo nilie.
Una hatari sana wewe. Haya, hebu kula.
Bro, hivi hukuwahi kuwa na mahusiano wewe?
Kenny alisita kupeleka ice cream yake mdomoni na kuirudisha tena kwenye kikopo chake. Nina mke na mtoto mmoja, alijibu Kennedy, kisha kwa kutohitaji kuulizwa swali lingine alimalizia na hili: sijapenda. Alafu hii ice cream kula haraka, nikupe na hii.
Kwa nini hujapenda?
Aliuliza Ashura, kisha akasogea na kuanza kuinusa. Utatema kama si yako bwana. Naam, alibaki akitabasamu Ashura. Huyu ni Kennedy tu. Hapa lazima nikamwambie Lilian mume wake yuko hai. Arudi kwa mume wake. Mimi nirudi kwa Ashura wangu. Siwezi kumwachia Ashura, hapana. Siwezi mimi. Isa alifungua mlango na kuanza kuita. Lilian! Lilian! Aliita kwa sauti kubwa na hakupata majibu. Aliingia chumbani akianza kukagua na hapakuwa na kitu chochote cha kuashiria Lilian ameondoka. Ameenda wapi? Mbona hapatikani? Kennedy atakuwa anajua kwa sababu si mke wake. Akiwa anatoka pale chumbani, Isa akihitaji kumfuata Kennedy, aliona draw ya fedha ikiwa wazi. Alikwenda kufungua na hakukuta hata senti. Nini hii? Zaidi ya milioni 40 zimeenda wapi? Huyu mbwa Kenny itakuwa alinichezea mchezo yeye na Lilian, waniibie fedha zangu, alafu kisha Kenny ajifanye nimekufa na kwenda kukaa karibu na Ashura. Hapa sikubali, lazima nimwambie Ashura umtego. Isa alitoka kukuru kukuru akiwa amejawa na jazba pamoja na tamaa ya kukosa mali za Ashura.
Kenny, nipeleke jimu mara moja,
aliomba Hidaya, na bila kusubiria jibu la Kennedy alipanda ndani ya gari. Kenny alimtazama kisha akakosa cha kufanya na kupanda ndani ya gari akihitaji kumpeleka huko alikokuwa anahitaji. Huyu kijana ana mtihani huyu jamani, alizungumza baba yake Ashura akimtazama Kennedy. Muda kidogo Ashura alikuja na kumuuliza baba yake,
Baba, Bro Kennedy kuna mahali umemtuma?
Bro Kennedy?
Ndiyo, yule mlinzi.
Sio kwamba sijui umemuulizia nani. Hilo neno bro limetoka wapi?
Baba, nimepata kaka mimi na Kennedy ni kakangu na mimi ni dada yake.
Kaka na dada? Nani alitoa hiyo idea ya ukaka na dada? Aliuliza baba yake Ashura, na Ashura alisema ni mimi.
Ni mimi baba. Tena kaka alikubali kwa sababu mimi ninajua siri zake nyingi na yeye anajua za kwangu nyingi. Anyway, umemtuma bro?
Aliuliza Ashura, na baba yake alitikisa kichwa ishara ya hapana.
Atakuwa amekwenda wapi sasa?
Alijiuliza Ashura na kuanza kuondoka. Ashu.
Abe?
Umefanya uchaguzi mbaya. Maana Kennedy atakutreat namna ulivyoamua wewe kwa mdogo wake.
Sijakuelewa daddy.
Kennedy na wewe sio kaka na dada. Wewe sio dada yake Kenny. Na Kenny sio dada yako, sio wewe dada yake. Ukizingatia hilo, basi utapata mtu sahihi katika maisha yako.
Ashura bado alibaki akimtizama baba yake kwa hali ya kutokuweza kumwelewa. Alionekana Kenny akimshika kiuno Hidaya aliyemtaka amshikilie wakati akifanya zoezi, na mara zote alisogea karibu naye na kupitisha sehemu zake za kukalia karibu kabisa na zipu ya Kenny. Kenny aliyeonyeshwa wazi kukerwa na jambo hilo, huku uvumilivu ukianza kumshinda. Madam, simu yako inaita. Alizungumza trainer wa gym na kumpatia simu Hidaya. Kenny naye alipata nafasi ya kuondoka na kuelekea washing room, kwani alishazidiwa. Aliingia uwani na kufungua bomba la chooni, kisha akaanza kujimwagia maji yale usoni pamoja na kichwani mwake. Alitulia kwa dakika kadhaa akipata maji yale na kushusha pumzi tu. Naenda kugonga mwaka sasa ise, alijiambia mwenyewe Kennedy na kujitikisa tikisa. Naam, yalifika majira ya saa 4 usiku na ndipo Kennedy bado hakuonekana nyumbani. Ashura alikuwa nje ya nyumba yao akijikunyata na kutizama geti.
Yeye ameenda wapi sasa? Mbona mpaka sasa hivi hajarudi?
Alibaki akijiuliza swali hilo na lisaa lingine limoja likasogea, Kenny akiwa bado hajarejea. Honi ilisikika nje na Ashura alikurupuka kutoka kwenye mawazo alionayo haraka haraka kuelekea getini. Alisaidiana na mlinzi kufungua geti kwani aliona kama anamchelewesha. Kenny aliingiza gari ndani. Ashura alilifuata gari hilo haraka haraka akiwa anatabasamu.
Kenny,
aliita Ashura kwa tabasamu, ila tabasamu lake liliisha baada tu ya kuona kiatu cha kike kikitokea mlangoni mwingine wa gari. Taratibu Lulu. Kennedy alimwahi Lulu na kumshika mkono, kisha akamchomoa huku akimshika kiuno chake. Ashura alibaki akiwatizama huku akihisi hali ya ubaridi asiyoweza kuielewa katika moyo wake. Kennedy alimuingiza ndani Lulu na kumweka kitandani, kisha akamvua viatu na kumfungua baadhi ya vifungo ili kumpunguzia joto mwilini. Wakati yote hayo yakiendelea, bado Ashura alizidi kuwa ndugu mtazamaji.
Kennedy,
aliita Lulu, kisha akamrukia mdomoni na kumbusu huku akizidi kucheka. Kennedy naye alicheka huku akijisemea, nina kazi mimi jamani. Aligeuka nyuma Kennedy na wala mlango haukukua na mtu. Ashura akiwa ndani ya chumba chake alijikuta akilia tu huku akikumbuka mambo yote aliyoyafanya na Kennedy, kisha mambo Lulu anayoyafanya na Kennedy kwa muda mchache tu. Ghafla mlango uligongwa na Kennedy akasema, ingia ndani. Ashura alikaa kitandani vyema na kuweka mto wake mbele ya mapaja yake akimtazama Kennedy. Mbona hujalala?
Wewe ulikuwa wapi muda wote huu?
Nilikuwa na dadako Lulu. Si unaona nimekuja naye.
Ndo mrudi usiku hivi?
Aliuliza Ashura, na Kennedy alikaa kitandani kisha akatabasamu. Aliniambia anahitaji kunywa pombe kwa kiasi anachokitaka yeye, hivyo ikabidi nimsubiri anywe hadi atosheke, alafu then nimrudishe nyumbani salama.
Hamna kingine mmefanya?
Kingine kipi mdogo wangu?
Haya, usiku mwema,
alijibu Ashura, na Kennedy alibaki akitikisa kichwa chake, kisha Ashura akaondoka pale chumbani.
Mungu wangu, mimi ni mjinga jamani. Nimemuulizaje swali kama hilo? Alafu kwa nini nimekuwa hivi? Ila namshukuru Mungu Kennedy karudi salama.
Alitabasamu Ashura na tabasamu lake lilikwisha baada ya kukumbuka busu la Lulu kwa Kennedy. Ashu ni mwanamke wangu mimi, sitopenda umtumie. Na wewe ni nani unayesema mke wa mtu ni mwanamke wako? Aliuliza baba Ashura akiingilia maongezi ya Isa na Kennedy waliokuwa juu kabisa ya jengo la kazi. Ah, baba, aliita Isa kwa uoga. Nikimkuta tena ndani ya hili jengo, nini nyote hamna kazi. Alitoa kauli hiyo baba yake na Ashura akiwatazama walinzi walioitikia ndio, kisha wakamfuata Isa na kumshika wamtoe pale. Kennedy aligeukia upande mwingine huku akishika nondo kwa hasira. Kennedy, huu kijana hatakuja kusumbue tena. Pia jaribu kukontrol hasira zako. Tofauti na hapo utajisababishia maisha ya ajabu sana.
Hebu nipe ule ufunguo wenye kisu. Kennedy alijipapasa mfukoni na kutoa ufunguo uliokuwa na visu vidogo vidogo vilivyotofautiana ukubwa. Alitoa visu vile kisha akamrudishia ufunguo wake. Unajua, kumpiga adui yako ni kumwonyesha ishara ya kuwa amekuumiza. Just mtizame tu na ataona alichokifanya hakija kuathiri chochote. Kama atanitafuta tena kwa mara nyingine ya tatu, sitamwacha salama na kuwa pia mzee. Alikula kiapo Kennedy na kumtizama baba yake Ashura huku chozi likimtoka. Kennedy, Ashura anakuja. Atakutuliza sasa hivi. Alizungumza baba yake Ashura na vilisikika viatu vya Ashura vikipanda ngazi haraka haraka. Mzee, kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu mimi binafsi nahitaji binti yangu apate kile kilicho bora, kwa sababu sijawahi kumpatiaga mapenzi kama ya baba. Alijibu baba yake Ashura, na Ashura aliingia na kuuliza swali.
Unaumwa nini tena jamani? Au ni vile jana haukulala eh? Hebu nionyeshe wapi panauma.
Baba Ashura aliondoka kwa kucheka, kwani maswali ya mwanae yalikuwa ni ya kitoto sana na yenye kuonyesha upendo mkubwa kwa Kennedy. Kennedy alishika mkono wa Ashura kisha akaupeleka moyoni mwake.
He, huku ndo panako kuuma?
Aliuliza Ashura, kisha akaanza kumfungua vifungo vya shati Kennedy aliyemwacha tu. Alitazama na kumuuliza,
Kenny, mbona sasa hauna mkwaruzo wowote? Kuna umaje?
Alizidi kuuliza na Kennedy alimtoa mkono wake katika moyo wake, kisha akamgeuza na kumfanya nywele zake za Ashura zifike shingoni mwake. Alimwegemeza kwenye kizuizi cha ukuta uliokuwa mdogo na kuwaruhusu wao kuona chini ya jengo lile, kisha akamkumbatia na kumwambia, na kukumbatia kama kaka yako, nadhani hautojali hilo.
Haina shida,
alijibu Ashura kwa kigugumizi, na Kennedy alimsogeza zaidi na kumkumbatia Ashura aliyetulia tu. Mwishoni aliinua mikono yake na kuikamata mikono ya Kennedy. Zilipita dakika 40 wakiwa pale, na Ashura alimuuliza,
unajisikiaje sasa?
Unataka kudondoka?
Hapana, nataka nijue hali yako.
Alidakia Ashura kwa haraka haraka na kuzuia mikono ya Kennedy. Niko na njaa sasa, sijala mchana bado.
Haya,
alijibu Ashura, na Kennedy alitikisa mikono yake ishara ya Ashura aachie ili aitoe. Bado Ashura hakuelewa ishara ile, alizidi kuikamata vyema na Kenny alijikuta anatabasamu tu, kisha akamkumbatia zaidi. Ashura, nitaondoka eti nina njaa mdogo wangu, sijala kuanzia jana usiku. Alirudia kauli yake Kennedy baada ya dakika zingine 30 kupita.
Oh, samahani, then unataka ukale nini? Au niende nyumbani nikakupikie?
Nitakufa na njaa. Enda pale kunywa hata juice kwanza.
Twende basi nikupeleke, kuna mahali mimi napafahamu chakula chao ni kizuri. Fanya haraka twende.
Alimshika mkono Kennedy na kuanza kumvuta fasta fasta huku akisahau kumfungia vifungo vyake vya shati. Ashura alipita ofisini kwake akabeba kipochi chake na kufungua mlango wake. Wakiwa wanaelekea mlango wa kutoka, Kennedy alisimamisha hatua zake, na hii ni baada ya kumwona mkewe Lilian akiwa amesimama mlangoni na kuwatizama.
Kenny,
aliita Ashura na kumtizama. Kenny alirudisha macho yake kumtizama Ashura, kisha akairudisha tena mlangoni na wala hapakuwa na mtu.
Twende sasa haraka.
Baba Ashura alisimama mbele yao baada tu ya kumwona Kenny akiwa kifua wazi. Aya, mnakwenda wapi sasa?
Bro anajisikia njaa ndo nampeleka hotelini akale.
Baba Ashura alimtazama Kenny kifuani na Kenny alijitazama kisha akacheka na kuanza kufunga vifungo vya shati lake kupitia mkono mmoja. Baba Ashura alitoka mbele yao na kumtizama Kennedy akiashiria anamtizama kweli kweli nyendo zake. Kenny bado hakuacha kutabasamu na Ashura alizidi kumvuta watoke nje. Basi bwana, walifika hotelini na Ashura aliagiza vyakula vingi tu huku akimtazama Kenny hakila. Vipi? Unamaliza saa ngapi kunitizama ili uanze kula?
Mimi nimeshiba,
alijibu Ashura akiacha tabasamu mwanana usoni, kisha akasogeza kibakuli kingine kilichokuwa kina nyama karibu na Kenny. Asante mdogo wangu.
Unakaribishwa.
Naam, kwa upande wa Isa,
Hebu fanya tena na tena hadi pale Ashura atakapokuelewa. Sasa wewe, Ashura amekataa pete mara moja, ndo unataka ukate tamaa?
Shemeji, shida sio Ashura. Lulu wewe ndo huelewi.
Shida nini?
Shida ni Kennedy.
Ken umemfahamuje?
Alishusha pumzi kisha akamtazama Lulu. Alionekana Hidaya akiingia katika nyumba moja iliyopo nje kidogo ya mji na kufunga mlango baada tu ya kuzama ndani. Hi baby. Alitoa salamu hiyo Hidaya na kumfuata kijana mmoja aliyemkuta ndani ya ile nyumba. Hey. Vipi?
Safi. Samahani kidogo nilikuwa busy. Nilikuwa busy hii wiki ndio maana nimechelewa kuja kukuona Hendrik.
Ah, ni sawa tu. Najua siku hizi unatuhudumia wanaume wawili, hivyo lakini yaani ikiwa sio zamu yangu natulia tu, hakuna shida.
Henry.
Aliita Hidaya kisha akakaa pembeni yake na kumwambia,
Hendrik, ninadili na pesa. Yule mwanaume wangu ana binti yake wa kike. Ameachana na yule mpenzi wake. Nadhani sasa ndo muda muhimu wa wewe kuingia katika familia ile.
Huh? Uko serious?
Hendrik, mimi nina utani na wewe sasa. Nitakupa ratiba yake yote kuanzia siku ya kesho hadi siku zingine za mbele.
Ah. Ndio maana nakupenda. Hebu njoo nikupe kitu kizuri kwanza. Alimsogelea Hidaya na kuanza kumbusubusu Hidaya.
Kenny.
Naam, aliita Ashura na kugonga mlango. Ingia bwana, acha usumbufu, alijibu Kennedy akiwa anajifuta futa maji baada ya kutoka bafuni. Ashura aliingia ndani na kubaki kumtizama nyuma ya mgongo.
Hey, wewe mbona una alama alama nyingi hivyo?
Aliuliza na kuanza kumpapasa Kennedy mgongoni. Na wewe mbona una tabia kunishikashika siku hizi? Ashura alitoa mkono wake na kutabasamu. Ulikuwa unasemaje?
Leta nikupake mafuta mgongoni.
Ashura alimpokonya mafuta yale kisha akachovya kwenye kidole na kuelekea mgongoni kwa Kennedy huku akimpaka taratibu kabisa. Alimaliza mgongoni kisha akaelekea mbele ya kifua cha Kennedy na kutabasamu akiendelea kumpaka. Alianza kushuka hadi chini ya mbavu za Kenny na hapo alijikuta akinogelewa kutizama matuta yake huku akipenyeza vidole vyake taratibu kabisa. Ashura mdogo wangu.
Be,
inatosha sasa, hebu mpishe kaka kwa avae nguo.
Samahani, haya. Paka mafuta. Namaanisha vaa nguo sasa. Usijiache wazi sana.
Ashura alitoka nje na mbio mbio aliingia chumbani kwake. Alitupa kitandani na kuanza kuvuta shuka huku akijilaumu alikuwa akifanya nini pale.
Oh, Mungu wangu. Hii mikono yangu na vidole vyangu vya kipumbavu sana. Nimefanyaje eti jamani?
Alitazama mikono yake na kukumbuka namna alivyotalii katika kifua cha Kennedy. Alijikumbatia huku akitupatupa miguu yake. Ah, ina maana huyu mwanamke ameenda wapi? Kennedy anafahamu mahali alipo eh? Isa aliingia ndani ya nyumba yake baada ya pilikapilika za asubuhi kucha. Alielekea jikoni na bado chai ilikuwemo ndani ya chupa. Nahisi njaa, hii chai itakuwa nzima kweli. Alifunua mfuniko kisha akamimina chai kidogo na kuionja. Bado nzima, ngoja niipashe. Alichukua sufuria kisha akaimimina. Ha, mbona chai nyeusi hivi? Alitia majani mengi au? Akiwa anajiuliza vile, sufuria ilimponyoka na kudondoka chini. Ndo nini sasa? Alikuja paka na kuanza kuyalambalamba maziwa yale. Isa alisonya na kutoa simu huku akijaribu kumpigia Lilian. Hapatikani tu.
Ghafla paka alianza kujirusharusha na mapovu yakimtoka mdomoni. Alijiviringisha kwa sekunde kadhaa kisha akatulia tuli. Isa alibaki akimtazama yule paka na hapo akili yake ilifunguka na kuyatazama yale maziwa. What? Huyu mpuzi alinikia sumu. Ndio maana amezima kabisa simu yake. Ah, ulizani nitakufa mpuzi mkubwa wewe. Lilian, kwa taarifa yako. Sija. Isa alishtukia hapo hapo na kukumbuka ya kuwa hata yeye aliyatumia japo kiwango kidogo sana. Alianza kujitapisha, lakini hofu ilimzidi na tumbo lake lilianza kukata. Nje ya mlango wake, Lulu aligonga hodi. Bro. Naam, ilikuwa ni sauti ya Ashura akikaa kwenye sofa alilokaa Kennedy. Naam.
Unafanyaje?
Nacheza game.
Na mimi nataka nicheze.
Unajua?
Ndiyo, najua.
Aya, chukua hapo. Nibadilishie game, niweke lipi?
Shabaha.
Alijibu Ashura na Kennedy alifanya hivyo. Walianza kucheza kwa pamoja na mara zote Kennedy alimwachia Ashura amshinde.
Nimekwambia mimi ni hatari katika shabaha. Umeona sasa?
Kabisa, itabidi nikutafute. Ashu.
Baba, nimemua bro mara nyingi sana.
Bro gani? Mimi sina mtoto wa kiume.
Ah, baba, Kennedy namaanisha.
Huyo ameamua kukuachia tu, hata umwezi. Vipi hali yako?
Hajaniachia bwana,
alisema Ashura na baba yake alimjibu. Amekuachia, mimi ndo nakwambia. Au mwambie mcheze real, uone kama hakuui kila saa.
Eti bro, kwa nini unaniachia? Sinakuwa mimi.
Kusema kweli nakuachia tu.
Haya, tucheze kiukweli kweli sasa,
alizungumza Ashura na kuelekea tena kwenye kiti. Ashura binti yangu, nimekuuliza hali yako.
Ah, samahani baba, nimejisahau. Hali yangu nzuri,
alijibu Ashura na kumwambia Kennedy.
Tucheze sasa kiukweli kweli bwana.
Dakika 30 ziliisha na Ashura muda wote ulikuwa ni wa malalamiko tu.
Ah, mimi sichezi bana. Wewe usubiri hata wenzako wafike mbali.
Mbali wapi sasa? We cheza, acha kunungunika nungunika hapa.
Tubadilishe upande.
Si tulishabadilishana?
Ah, tubadilishane tena, mimi nimekaa kushoto kwako. Ndio maana unanilenga kila saa,
alijibu Ashura, na ndipo Kennedy alimwambia, haya, njoo huku. Ashura alipita mbele ya Kenny na kumlenga risasi ya kichwa kwenye game. Ah. Ashura, ulifili huo sasa, yani ni yani umeamua unizibe kwa mbele ndo uniue?
Utajua mwenyewe, ndo nishakuwa nimeshinda moja hiyo.
Pumbavu wewe. Ngoja uone kama utashika tena hiyo silaha sasa.
Anzisha.
Ashu alianzisha game kwa kukliki start, ndani ya sekunde 5 tu alishauawa.
Ah, Kenny, sitaki kuuawa haraka hivyo.
Unamwambia nani sasa? Wewe ulivyoniziba hapo macho ulisemaje? Naam, aliuliza Kenny, na alipoweka start tu Ashura akajiandaa kuweka risasi. Alishauawa kwenye game.
Ah, sitaki mchezo gani huu, sitaki.
Kaa hapo ucheze, unaenda wapi? Ulitaka mwenyewe. Kenny alimshika Ashura na aliamua kuinuka kwenye sofa kisha akamkalia juu ya mapaja yake na kuweka start kwenye game. Sitaki ujinga wako. Kenny alimshika Ashura kiuno na Ashura alirukaruka kwa kukurupuka na kuachia mlio wa matamanio uliopenya masikioni mwa Kennedy.
We Kenny bana, usinishikage huko mwenzako. Ah, wewe.
Sorry, sikujua. Haya, tuishie hapa. Nenda ndani ukalale. Usiku umeingia.
Sawa,
alijibu Ashura na kujikuta akivuta waya wa PlayStation uliounganishwa na TV mguuni mwake bila kujijua. Alijikwaa kwa kumdondokea Kenny aliyekuwa mbele yake akitoka. Wote walienda chini huku Ashura akiwa juu ya mgongo wa Kennedy. Ah, una makusudi tu jamani. Hapo ni kukufunga tu.
Bahati mbaya bwana, makusudi na nikasema,
alijibu Ashura na kujiinua kwenye mwili wa Kennedy huku akipiga magoti. Kenny aligeuka na alipomtizama alibaki kucheka tu.
Nini? Nini bana?
Aliuliza Ashura na kuanza kujitazama. Kenny alikaukia kucheka na kumwambia, unajua upo kama mtoto eti.
Staki, unaua wenzako haraka. Usinicheke sasa basi na wewe.
Kenny alinyamaza na kubaki akimtazama Ashura ambaye naye alijikuta akimtazama. Walitazamana kwa dakika kadhaa na Ashura alianza kujisogeza karibu kabisa na uso wa Kenny, naye Kenny alifanya hivyo hivyo. Ashura alifika karibu kabisa na mdomo wa Kenny na hapo alifumba macho yake. Mdogo wangu, inuka. Kaka yako ainuke. Alizungumza Kenny maneno hayo na kumkurupua Ashura.
Samahani.
Aliinuka Ashura haraka haraka na kuondoka pale. Wewe ndio uliotaka kaka na dada? Nitakukomesha sasa mpaka utaomba mwenyewe tu wapenzi. Kenny alicheka na kusema maneno hayo. Ana vinyonyo vya moto jamani, Hajira. Kenny aliondoka akiwa anacheka na moja kwa moja alirudi chumbani kwake.
Eti mdogo wangu. Mdogo wake mi nimezaliwa naye lini? Kujikuta tu mkubwa kama sijui hata kitu gani.
Ashura alianza kulalamika chumbani kwake. Alipokea simu yake usiku huo baada tu ya kuita, alitoa kauli ya nakuja kabla ya kukata simu, na hii ni baada ya kupokea maelezo ndani ya dakika 3. Alibadilisha nguo kisha akabeba pochi yake na kutia baadhi ya fedha, kisha akatoka ndani ya chumba chake. Alielekea mahali gari zilipo na kutoka nje akiwa na gari moja. Breki ya gari lake lilisimama katika hospitali alipolazwa Isa. Alizungumza dokta na kisha akapelekwa chumba alicholazwa Isa.
Kama kuna jambo amekukosea basi umsamehe, sababu atapoteza maisha. Tumejaribu kumwokoa baada ya kunywa sumu, ila hatujui atachukua maamuzi gani baada tu ya kuzinduka. Ni kujiua kwa kujichoma kisu au kujinyonga au...
Nimekuelewa. Unaweza ukaenda. Alikatisha maongezi yale Ashura na kumtizama Isa aliyejifanya kupotelewa na fahamu zake. Aliketi pembeni na kubaki akimtazama tu, huku yeye akitazama kupitia CCTV kamera iliyokuwa katika chumba kile na dada yake Lulu.
Ashura mdogo wangu, wewe utabaki na huyo tapeli wako. Kenny lazima awe wa kwangu.
Yalisikika maneno ya Lulu kutoka chumba kingine akiwa anafanya mpango wa mdogo wake Ashura arudiane na Isa wake ili Ashura amwachie Kennedy. Uko salama Ashura? Mbona unaonekana kama hukulala jana usiku?
Nililala.
Okay, sawa, alijibu Kennedy, na hapo nako Lulu alizama ndani ya gari.
Mambo zenu jamani.
Poa.
Poa,
walijibu wote kwa pamoja, na Kennedy aliwasha gari huku akitengeneza kioo kumwelekea Ashura aliyekuwa katikati ya dimbwi la mawazo. Walifika ofisini na Lulu alishuka akimwacha Kennedy na Ashura kwenye gari. Kennedy aliwasha gari na kuliondoa ofisini. Ashura alikurupuka.
Kenny, nishushe.
Tulia, tunarudi muda si mrefu, alijibu Kenny, na Ashura alikaa vyema kwenye gari. Alifika hoteli moja na kupaki gari sehemu ya parking. Hebu fungua mlango. Ashura alifungua mlango wa gari na Kenny alimshika mkono kisha akaelekea naye sehemu ya garden. Alivuta kiti na kumruhusu Ashura naye akae. Ashura alikaa na kumtizama Kennedy aliyeondoka, kisha karudi akiwa na juice pamoja na sambusa. Alitenga mezani kisha akaondoka tena, akarudi na maji ya kunawa akamnawisha Ashura.
Asante,
alijibu Ashura kwa sauti ya upole, na ndipo Kennedy aliletewa juice na half keki na binti mmoja aliyekuwa akimshangaa. Asante, alijibu Kennedy na kumtazama Ashura. Walianza kula taratibu kabisa, na ndipo Ashura mara zote aliibiaibia kumtazama Kennedy. Una shida gani na mimi? Kama unitazama so nitazame tu, ya nini unaibiaibia kunitazama namna hiyo? Ashura alibaki na tabasamu na kurudisha macho yake kwenye sambusa zake. Jana usiku ulitoka ulienda wapi?
Nilienda kwa Isa,
alijibu Ashura, na ndipo Kennedy alikunja vidole vyake akitengeneza ngumi mkononi mwake. Ulienda kufanya nini?
Isa alikunywa sumu.
Hivyo aliwaishwa hospitali na hospitali walinipigia mimi wakanipa hizo taarifa.
Kwa hiyo umechukua maamuzi gani?
Mimi naogopa eti kama atakufa watanikamata mimi, maana namba zangu zipo kwenye simu yake na ndio ananipigia kila muda. Nini Kenny?
Laini yako ni mpya. Namba zako katolea wapi?
Mimi najulia wapi sasa Kenny? Hapa yenyewe nawaza, sijaenda kuanzia asubuhi. Alafu yule daktari aliniambia nishukuru Mungu amekunywa sumu, kama angejinyonga au kujichoma na kisu ningekuwa kwenye hali mbaya sana.
Mimi siamini kama amekunywa sumu Isa.
Amekunywa kweli?
Umemwona?
Hapana, ila madokta walisema hivyo.
Umemwona?
Hapana.
Basi miminia sumu kwenye chakula alafu mpe ale.
Kennedy,
fanya hivyo. Ashura alionekana akiingia hospitalini na mfuko wenye chakula ndani yake. Alifika katika kitanda alicholazwa Isa. Isa baada tu ya kumwona Ashura alitabasamu na kukaa vyema kitandani. Nashukuru sana mpenzi wangu Ashura, umenisamehe. Maana kuja kwako hapa ni kuonyesha unanijali nafsi yangu na bado unanipenda.
Kweli kabisa naijali nafsi yako, na hii ndo sababu nimekuletea chakula chenye sumu ili ufe haraka.
Ashura, Ashura, acha utani bwana mpenzi wangu. Ashura alitoa chupa kisha akaweka bakuli na kummiminia mtori. Aliweka kwenye meza ndogo na kufungua paketi ya sumu ya panya mbele yake. Alimiminia yote kwenye kibakuli cha mtori kisha akakoroga vyema na kumpatia Isa.
Isa, naona ulitumia sumu kidogo, ndio maana hujaweza kufariki mpaka sasa. Hivi uko hai na unanichefua nafsi yangu. Sasa hii sasa hivi hutopata fursa ya kupiga hata kelele za maumivu. Chukua ule.
Alimpatia Isa mkononi na Isa alibaki akishangaa. Ni Ken amekutuma, si ndio eh? Aliuliza Isa na Ashu alishangaa, amemfahamuje Kenny? Alitupa kibakuli kile kisha akamdaka Ashura shingoni na kuanza kumnyonga. Nakuuliza, ni kwa sababu ya huyo Kenny? Wewe hujui ya kwamba anakutumia ili kuniumiza mimi? Ashu! Alifanya hivyo Isa kwa kumkaba Ashura. Hapo mlango ulifunguliwa na macho yake yaligongana na Kennedy ambaye hakumchelewesha. Alimpiga mpaka Isa alipozimia mikononi mwake. Ashu alibaki akilia huku akijitahidi kumuinua Kennedy atoke kwenye mwili wa Isa. Kelele zilipozidi, manesi walikuja wakiwa na baadhi ya madokta. Hapo walifanikisha zoezi la kumtoa Kennedy aliyepelekwa kituo cha polisi moja kwa moja. Baba yake Ashura alifika kituo cha polisi baada tu ya nusu saa. Kennedy, aliita babake Ashura na kufunguliwa mlango wa sero. Kennedy aliinuka kutoka chini alipoketi na kibao cha baba Ashura kilitua usoni mwake. Kennedy, sikukwambia we ukontrol hasira zako? Samahani baba. Hebu twende huko. Baba Ashura alimshika shati Kennedy na kumsukuma kwa mbele. Walifika karibu na gari na wakamkuta Ashura aliyeweka kidole chake mdomoni huku akizunguka zunguka tu kutoka kulia kwenda kushoto. Alipeleka macho yake mbele na kumwona Kennedy aliyesogeza hatua zake kumkaribia.
Kenny,
aliita Ashura kwa furaha na kumfuata akimkumbatia. Ebu mwachie na wewe mpumbavu wewe, alizungumza babake Ashura akimtaka Ashura amwachie Kennedy. Ashu alimwachia na baba yake alimfungulia Kennedy mlango kisha akamvutia ndani ya gari kumfungia. Panda gari lako uende nyumbani.
Mzee Mohamed
alizungumza maneno hayo na kufungua mlango wa gari kisha akazama ndani na kuliwasha gari.
Sasa anaenda kumfanyaje mtoto wa watu? Mimi nawafuata.
Ashura alikimbilia mahali lilipo gari lake kisha naye akaanza kumfuata baba yake pamoja na Kennedy. Mpigie simu huyo mpumbavu mwenzio, mwambie sitaki anifuate. Nikishuka hapa nitamzaba vibao sasa hivi. Kennedy alitoa simu yake kisha akampigia Ashura.
Hello?
Ashura, nenda nyumbani.
Sasa nyie mnaenda wapi?
Wewe nenda nyumbani. Ukifika uniambie nikwambie mahali nilipo.
Hunidanganyi?
Sikudanganyi.
Sawa,
alijibu Ashura na kukata simu. Kisha akavuta pumzi ndefu kabla ya kutizama upande wake wa kulia kama kuna gari. Alikata kona na kuelekea upande mwingine wa barabara. Kenny, nilishakwambia achana na huyo Isa.
Kama utazidi kumfuatilia atakuharibia maisha yako. Ungemuua ungekuwa wapi sasa hivi? Mzee, mimi sijamfuatilia. Yeye ndo alianza kunifuatafuata kila mahali. Kwa hiyo hadi hospitalini yeye ndo alikufuata wewe. Tena ukampa akili za kijinga kabisa huyo mpuzi mwenzio. Atwange twange mkaa na kuweka kwenye ganda la sumu. Alafu amue Isa, si ndio? Si alifanya nataka kufa kwanza. Mimi hata sijampiga kwa ajili ya huyo Lilian. Mimi nimempiga sababu alikuwa ananikabia mdogo wangu Ashura. Mdogo wako? Mpuzi wewe. Alafu acha kucheza na hisia za mtoto wangu. Huo ukaka na udada mmeanza lini? Kennedy alinyamaza zake. Mzee Muhammad alimalizia kwa kusema, tayari jeshi linafahamu kwamba hujafa, hivyo unatakiwa siku si nyingi kazini. Nini? Nini? Hujanisikia? Nini ya nini? Wakati unafanya maigizo yako na huyo mwenzako, hukujua kwamba ukifikishwa kituoni rekodi zako wakianza kuzisearch tu zitapelekwa taarifa kambini? Kwa hiyo umekula sana muda mwingi huku nje, hivyo narudi kambini. Lakini walinifuta kazi mzee. Nimekurudisha. Wewe ni nani mzee? Baba mkwe, alijibu mzee Muhammad na simu yake iliita. Msijali, tatizo nimeshalisolve. Huyu mpuzi kesho mpeni kazi ngumu ya kufanya, maana anafanya sasa ujinga ujinga huku mtaani. Alikata simu na bado alimwacha Kennedy akiwa katika hali ya mshangao. Hello? Hello, mimi nimefika nyumbani. Haya, niambie uko wapi? Alizungumza Ashura huku akiingia ndani haraka haraka. Nipikie na kuja kula muda sio mwingi. Nikupikie nini? Chochote kile kirahisi, alijibu Kennedy akiwa anaendesha gari. Chagua sasa mayai, tambi, wali, ndizi. Ndizi. Uje basi haraka. Sawa. Alikata simu Kennedy na babake Ashura alianza kulalamika ndani ya gari. Eti mdogo wangu. Mdogo wako? Chinga kweli wewe. Mzee, mbona unatukana sana? Kwani shida nini? Naona kama umeniandama hivi. Tena usimuite mtoto wangu mdogo wako. Mimi sijabatikaga kupata mtoto wa kiume. Na wala sijachepuka, yani kote huko hata nilikochepuka sija kupata mtoto wa kiume. Kwa nini sasa? Unamuuliza nani? Aliuliza mzee Muhammad na kujiegemeza kwenye gari kisha akalala zake. We mpuuzi tu. Ina maana umeshindwa kutambua ya kuwa Ashura hana roho hata ya kumwaga paka. Ungekunywa angeamini ya kuwa ulihitaji kujiua, ila ulivyomjinga na mpuzi ukaanza kumnyonga. Wewe unajua nimetumia fedha kiasi gani kumlipa yule daktari na kuandika statement za uongo? Eh? We ni mpuzi se. Ina maana unashindwa kutambua kwamba Ashura alikuwa anakuwekea mtego. Ashura hana roho ngumu kusema kuwekea sumu wewe ufe. Ule ulikuwa ni mtego wa kukupima imani. Lulu alionekana akinungunika akimlalamikia Isa ambaye Isa alikuwa amelazwa hospitalini kwa kupata maumivu ya kweli. Ah, Kenny, mbona umechelewa hivyo? Naam, alionekana Ashura akimfuata Kennedy. Chakula. Mpaka kimeanza kupoa, njoo ule. Baba yuko wapi? Nilimrudisha kazini. Baba alikwambia nini? Babako kaniambia nizidi kuwazibua wale wote ambao wanacheza na mdogo wangu. Mwongo. Kwanza baba ameshasema mimi wewe sio kakaangu. Haina shida, hata kama babako akikataa, ila najua wewe huwezi kukataa. Mimi niwe kaka yako, si ndio? Hebu twende Kenny, twende ukale. Ashura alishika mkono Kenny na kumvuta ndani. Kennedy aliacha tabasamu lake akifurahi kitendo cha kushikwa mkono na Ashura. Simu ya Ashura iliita mkononi mwake na jina lilisomeka Henry. Alikata simu na kuiweka mezani. Amekata ujue, alizungumza Henry akimtazama Hidaya. Usijali, maana leo ndo umempatia namba zako, basi fuatilia ratiba yake yote. Jioni ya leo ataenda gym kwa ajili ya mazoezi, hakikisha unakutana naye. Henrik alitikisa kichwa ishara ya ndio na kujaribu kwa mara nyingine kumpigia tena Ashura. Ashura, simu yako inaita mdogo wangu. Achana nayo, alijibu Ashura, na Kenny aliisogeza karibu naye kisha akasoma screen ya juu. Henry. Huyu ni nani tena? Alijiuliza Kennedy na kusogeza simu kwingine akimsubiri Ashura.
Henry ni nani? Alijiuliza Kenny baada tu ya Ashura kutenga sahani na vijiko mezani.
Wakati narudi kidogo tu niligonga gari lake. Sasa ndio ikabidi tubadilishane naye namba kwa ajili ya service. Sasa alishanipigia tukaongea, naona ananipigia tena, alafu mimi nina shughuli zangu bwana.
Kennedy alichukua simu ya Ashura kisha akamwambia, toa password. Ashura aliweka fingerprint na simu ikafunguka. Kennedy aliingia upande wa dial na kumpigia simu Henry.
Hello?
Yes, hello. Unaongea na Kennedy hapa. Mume wake na Ashura. Ndio unapiga piga sana simu mara kwa mara, kuna tatizo gani?
Hapana bro, just
Basi usipige tena. Kama kuna tatizo, natuma namba zangu. Kama SMS nipige mimi. Kennedy alikata simu na Ashura aling'ata lips zake kwa tabasamu huku akizidi kumpakulia Kennedy chakula kwenye sahani. Kenny alimtazama na kumwona akitabasamu. Yaani kuna watu wanakuwaga wasumbufu sana na dada wao wengine. Mdogo wangu Ashura, mtu akiwa anakusumbua sumbua hivi, wewe niambie tu, mimi niko na njia bora sana ya kudili nao hawa wapuzi. Alipomaliza kusema maneno yale, alipeleka uso wake kwenye sura ya Ashura aliyebaki akimtazama tu kivivuvivu. Vipi? Aliuliza Kennedy, na Ashura alitupa kijiko kwenye hotpot kisha akamwambia,
Jipakulie mwenyewe tena usishikage simu yangu.
Alimnyang'anya na kuondoka zake. Kennedy alishia kucheka tu, alitikisa kichwa chake na Ashura alirudi huku akikusanya mahotpot. Acha ukichaa wewe, mimi nina njaa kweli. Kennedy alimzuia Ashura na Ashura alishusha hotpot chini.
Baba alishasema wewe sio kakangu.
Hata mimi ameniambia hivyo. Haya, kaa ule na wewe.
Na usiniite tena mimi mdogo wako.
Nikuiteje sasa? Wewe ndio ulisema mimi kakako, alafu wewe ndo sijui mdogo wangu.
Sitaki sasa.
Haya, sema nikuitaje.
Niite Ashu.
Haya, sawa Ashu. Kaa ule sasa, maana chakula kinapoa. Ashura alikaa chini kisha akamuuliza Kennedy,
Kinatosha au nikuongezee?
Niongezee nyama.
Haya.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Aliuliza Henrik. Yaani huyu Kennedy mpuzi huyu. Wanajifanya kuitana kaka na dada, kumbe wanalao jambo. Ila Henry, endeleza mitego yako. Wewe usijali, mimi nashughulikia hili swala la Kenny na Ashura. Sawa? Hidaya alijibu hayo huku akiuma meno yake kwa hasira baada ya kuonekana mtego wao kufeli.
Isa, inapaswa tena uende gym. Ashura yule ana roho nyepesi sana. Nenda tena, shika hiki kisu, tishia kujiua mbele yake, atakusamehe.
Lulu, unamaanisha nini shemeji yangu?
Ikiwezekana jichome na hiki kisu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kupata msamaha kutoka kwa Ashura.
Hivi una nia kunisaidia au unataka kuniua? Naam, Isa alimuuliza Lulu, dada yake na Ashura. Naam, alionekana Ashura akifika gym kama kawaida yake, na mbele yake aliweza kumwona Henrik. Aise, ndio yule binti wa asubuhi nilipiga simu yako, bwanako akapokea. Aise, ni mkali.
Hapana, ni kakangu,
alijibu Ashura huku akitabasamu. Nani kakako? Aliuliza Kenny. Alisimama katikati yao. Henry alimtazama Kennedy na Kennedy alijitambulisha. Naitwa Kennedy. Ala, mimi naitwa Henrik. Nadhani kulitokea misunderstanding kidogo, samahani sana bwana. Yameisha, alijibu Kenny na kumtazama Ashura.
Nini?
Nenda kule kafanya mazoezi.
Mimi nafanyaga hapa lakini.
Nimesema kule. Alirudia kauli yake Kenny akimtazama Ashura aliyetabasamu.
Sawa, naenda bro.
Usiniite hivyo tafadhali mdogo wangu. Haya, naenda kule, pumbavu wewe. Tena sweta hilo toa kiunoni kwako uvae.
Lakini mimi nina joto.
Kenny alimvuta Ashura na kutoa sweta kiunoni mwake kisha akaligeuza vizuri na kumvarisha. Haya, safari njema. Ashura aliondoka akiwa na tabasamu tu kila alipogeuka nyuma na kumtazama Kennedy. Msikilizaji, vimbweka vinazidi kunogesha simulizi hii. Je, nini kitaendelea kati ya Ashura na Kennedy? Je, Henrik atafanikiwa? Vipi kwa upande wa Isa? Anapewa ushauri akajichome kisu mbele ya Ashura ili apate msamaha.
Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Salma Ramadhani, msimuliaji ni mimi Anko J. Mwendelezo wa simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Kwa haraka zaidi, basi pakua application ya S-Mix app inayopatikana Google Play Store.